Kweli kuna watoroshaji wa madini, lakini sisi wachimbaji sisi hatuhusiki kwenye kutorosha, ila hawa brokers ndio wanatorosha madini, na kesi zote za kushikwa wameshikwa brokers. Maana sisi chochote tunachopata hapo chini haturuhusiwi kwenda hata tathmini. Haturuhusiwi kwenda tathmini. Sheria inasema tunawauzia brokers hawa wenye leseni zao huku huku nje ya mageti huko kuna visoko ambavyo vimewekwa. Alafu wenyewe ndio wanaenda sijui huko sasa process za kupeleka tathmini na sijui vibali, hilo wengine sisi wachimbaji hatujui. Sasa ukiangalia ile search ya udhalilishaji, ile ni ya udhalilishaji Mheshimiwa Waziri. Sisi tunakuwa tunaonewa. Watu wote hao 18 ambao wameshikwa ni brokers. Sasa tulikuwa tunaombi aidha kwanza adhabu iwe kali kwa mtu atakayeshikwa ile ufundisho. Sijaelewa sheria inasemaje kwa wanaoshikwa kwamba ni uhujumu uchumi au ni kesi tu ya jinai.
Sasa la kwanza hilo alizungumza la upekuzi. Hebu tuambiane ukweli, si ndio? Mimi ni waziri wa madini, si ndio? Hey. Sasa tungekuwa hakuna matukio ya utoroshaji, yani matukio ya utoroshaji ni zero, watu wanaonewa, tungelaumu jeshi. Lakini ukweli matukio yapo, na sisi hatuwezi kujua ni Mjaluo aliyetorosha ni nani. Tunajua ni binadamu aliyemo kwenye nini, kwenye ukuta anatorosha. Ninyi ndio mtachaguana. Mimi ni MwanaApollo sitoroshi, anatorosha broker. Huyu hajui broker ni nani. Yeye anakuona wewe ni broker, ni mmiliki, ni kila kitu, na anakudhibiti kwa staili hiyo hiyo. Sasa niwape mfano mdogo. Ashakum si matusi, si ndio? Ametokea mtu kavua nguo, ana mawe ameweka kwenye makalio, si ndio? Tukishakujua na hilo ni eneo linalotumiwa kuficha, mwanajeshi lazima atamani kujua na huko mnafichaje? Umenielewa? Yaani mtoke kwenye upande wenu muwe mje kwenye upande wa jeshi, si ndio? Wakisha kujua mambo mengine yanafanyika ya aibu. Unakuta mwanamke kabisa eneo lake ambalo ni takatifu ameliwekea mpaka na sosi makusudi, ameweka humo ndani vimawe, na vile vimawe vyenyewe ukienda kuviangalia hata thamani yake havifiki hata milioni. Umenielewa? Unadhalilisha. Sasa mwanajeshi akisha kugundua hivyo, atakuja mtu mwingine mkubwa wake, au mimi nitatuma timu nyingine chini chini, ikija kugundua hiyo, hawa hawana kazi. Kama wewe unavyotaka kazi yako ibaki, na huyu mwanajeshi naye anataka kazi yake ibaki. Sasa hili jambo, yani mimi nashindwa kuwaelewa mnapolalamika udhalilishaji, wakati udhalilishaji huo mnautafuta wenyewe. Mnataka watu tulete skana, tutaleta skana, lakini skana yoyote ile ni mashine tu.
Danger radiation.
Tutaweka pale mionzi, si ndio? Mionzi hiyo zamani watu wa AFGEM waliwahi kuwa na skana hapa. Si nyewe wenyewe ndio mlipiga vita?
Mimi nilifanya pale.
Watu si walilalamika? Wanapigwa mionzi mingi. Na sasa tukiendelea kupiga mionzi tutaua watu, si ndio? Mtuache, tunaendelea taratibu, teknolojia ya kutafuta mashine inayoweza kuskani madini ya Tanzanite tutakuwa nayo, lakini haitazuia intervention ya mwanadamu. Yaani unaweza ukawa na mashine bado tukagundua hii mashine haitusaidii sana, tukafanya upekuzi physical. Muhimu nyie watu wa MERERANI na nyie muelimishane. Kwa mfano mimi ningetamani sana humu ndani wote si mnajua nani ametoka na jiwe fulani. Tukafika mahali tukawa tunasema jamani, kuanzia leo tunaambiana ukweli, fulani fulani ametoka na jiwe, tujue ameuza kwa nani. Tusaidiane.
Lakini namba mbili, tulikuwa tunaomba na sisi tufanyiwe wepesi, maana sisi wachimbaji tunaonekana kama tutambuliki sana serikalini. Wanaotambulika ni hao kina Laizer, unakuta eti bilionea, lakini wachimbaji wake ni maskini wa kutupwa. Yeye aliinvest pesa, lakini sisi tuna invest nguvu. Lakini uwiano ule wa kinachotokea ni sifuri kidogo. Yaani naweza kusema sifuri kwa sababu kama Laizer ana bilioni 7, mchimbaji anakosa 500,000. Kweli Mheshimiwa Waziri, na sisi ndio kazi yetu hii. Hatulipwi, kazi yetu ni kuchimba tu.
Kweli tulilozungumza la wachimbaji na wamiliki wa migodi. Bila shaka nyinyi mna makubaliano yenu, si ndio? Ni makubaliano ya hiari, sio ya watu kulazimishana. Kuna watu wa aina mbili. Hata ukienda GGM anachimba North Mara kwa mfano, anachimba kilo 800 kwa wiki, si ndio? Lakini yale waliokubaliana na wale walioajiriwa mle ndani, yule aliyeajiriwa analipa cha kwake na North Mara anabaki na cha kwake. Kwa hiyo ukienda kuangalia kwenye biashara ya North Mara utakuta ni mabilioni ya shilingi, lakini wafanyakazi wake wenyewe hela wanazopata ni hizo hizo walizokubaliana. Kwa hiyo muhimu, nilifikiri mngenishauri hivi, tunataka kuwe na makubaliano maalum yaliyoandikwa kati ya sisi wachimbaji na wamiliki wa migodi. Kama hayapo, tusukume hayo makubaliano yawepo.
Lakini kusema kwamba mwenye bilioni 7 na wachimbaji wake wafana bilioni 7, hilo mimi siwezi kwa sababu pia kuna wakati na yeye ana gharama zake alizoziingiza. Unaweza ukaziona bilioni 7, akija akarani hesabu utakuta faida yake pengine sio hizo bilioni 7. Lakini sisi tunaangalia matokeo ya mwisho. Kwa mfano, huu mgodi mnaochimba una kilomita ngapi chini? 1.2. Unataka kuniambia toka alivyoanza mita 1 alikuwa atumii hela? Na alivyoanza kilomita, alivyoanza mita 1 alipata hela?
Kuja tajiri huwa mnapokishachukua mawe yake pale, sisi tuna mawe nani riski tunapata kwenye udongo. Unaona? Sasa hivi tunakuja watu wa wizara. Sasa unapokuwa pale tumeshafanya production, unaweza kukuta hata kagwa kadogo hivi, kakaokota hivi. Tajiri anakuambia chukua, sababu sasa chukua bana sabuni ya maji au nini, si ndio? Mtu wa wizara akachukua kale, anakarudisha kule. Wakati tumeshatoka huko mbali kwenye buti hamna hata kula huko. Sasa tumeshafika kwenye production. Pale unapochukua tajiri akishachukua mawe yake na mengine hapa sisi tunapokota okota hivi ndio riziki yetu.
Kwa hiyo tajiri amekubali hii chukua, wewe ukauze, si ndio?
Hii si leo ukwari wetu wa chini Ni riziki anarizika kabisa.
Si ndio? Mmeshakubaliana kabisa. Basi hiyo ni hoja. Maana yake ni kwamba sikiliza sasa.
Ndio nataka nikazie hapo.
Maana yake ni kwamba ile riski mnayokubaliana nyie kujilipa ni lazima ijulikane. Sisi hoja yetu sio wewe kuwa na jiwe. Hoja yetu ni mawe yajulikane yako wapi, si ndio?
Haijulikane.
Sasa wewe ukiwa nalo jiwe na huyo mtu wa serikali aliyeko chini, tuweke utaratibu wa kwamba yale waliokubaliana magonga ya huyu ni haya hapa, tuyarekodi pia. Tuseme kwamba wewe unaitwa nani? Unaitwa nani?
Regnard.
Reginald kwa mfano amepata pisi 5.
Ndio.
Basi wewe nenda ukauze kwa broker unayetaka. Hamna shida. Tulishatoa hayo maelekezo. Lakini tutapeana tena maelekezo mengine. Challenge iliyopo ni kwamba kwenye mbinu hizo na watu wabaya wanapitia. Na sisi sio malaika, tujue ndani ya moyo wako unawaza nini. Sisi tukiona, ndio maana tumeweka watu kule chini, kwa sababu kulikuwa na kelele pia kwamba watu wanaficha huko chini. Tukaamua na sisi tuzame ili tuwe tunaona kile kinachotokea. So umeona kilichotokea ni pamoja na kujua kwamba kuna mawe mengine ambayo mnakubaliana mnapeana huko juu kwa juu. Tulikuwa hatujui, si ndio? Tumejua baada ya kuweka watu, maana yake effectiveness ipo. Sasa yatatokea matatizo mengine ya watu, namna mnavyogawana na makubaliano yenu tutayaweka sawa. Kikubwa ni kwamba tunawasiliana. Nyie mnazungumza changamoto zilizopo na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba hizo changamoto tunazimaliza. Polo wao wakasema sisi hatuwezi kupewa mikataba, mimi nalipwa riski, unanipa karatasi ya nini? Mimi nataka jiwe likitokea pale tumalizane, kila mtu afe na cha kwake.
Hiyo riziki ndio inazibwa.
Ehe. Sasa una watu hao, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, matokeo yake mnaangalia best practice ni nini, jambo gani tulifanye kwa uzuri ili iweze kwenda vizuri. Muhimu, mkiona changamoto yoyote ndogo kwa namna yoyote, si ndio? Mnapaswa na nyie WANAAPOLO, kama wenye migodi wana umoja wao, si ndio? Wachimbaji wanawake wana umoja wao, mabroka wana umoja wao, madira wana umoja wao. Mabroka mna umoja gani?
WANAAPOLO.
Na WANAAPOLO mna umoja gani? Sasa nikitaka kusikiliza nitasikiliza mmoja mmoja. Nikikusikiliza wewe, huyu anakupinga. Huyu. Sasa lakini mngekuwa na umoja wenu, mkaondoa ile dhana ya kujiona nyie sisi tunahitaji 200,000. Mkaangalia biashara yenu miaka 10 ijayo, mkatengeneza umoja wenu, itawasaidia na serikali kuwahudumia, si ndio? Wachimbaji walikotokea wadogo wasiokuwa na leseni, wachimbaji wadogo miaka yote walikuwa wasikilizi. Tulikuwa tunasikilizaga wazungu. Leo ndio ukienda kwenye mikutano tunawasikiliza wao kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo kabla hamjailaumu serikali, na nyie mjikokas, mjiweke pamoja, mzungumze wenyewe, mweke na kaumoja kwenu. Mkitaka huo msaada, sisi Wizara ya Madini tutawasaidia. Hata kama mnahitaji siku ya kikao tuwaletee afisa madini, atakuja.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.